Oh my God, me I love you today and tomorrow. Usiniache mwenyewe hasa kipindi hiki cha Valentine. Nakupenda wewe mwenyewe, si unajua. Usiondoke mbali, mimi mwenzako nitalia
Baba Lao TV bora. Baba.
It is what it is into fucking city. Tunabakio A inabidi zingatiwe, yani A O. Oa. Make sure una subscribe, like, pia jaribu kutoa notification, utakuwa umetisha sana. Today nakwenda ku drop a story na Jaju. Huwa ni msanii poa sana. Let's do it, man. Inakuwaje kaka?
sana.
Kabisa.
Doa ile ile mwanangu,
Wali gani? Kwa kila siku mimi naanzaga asubuhi yetu imeanzaje?
fresh mpaka tumekutana hapa, inamaanisha kwamba tumekutana, Mungu amesaidia.
Ile kibosi.
Yana, nakubali.
Kabisa. Ya, acha kwa nitafute kitu kimoja hapa cha kinoko sawa. Naweza kusema neno Jaju. Hivi ilikujaje mwanzo tulikuwa na make sure kwa jina lako ilikuwa Just Kidao. Why sasa hivi umechange na kuwa Jaju?
Jaju nimechange kwanza, sababu ya mimi kuchange Jaju ni kutokana ambako nilikuwa nafanyia kazi awali, kidogo kulikuwa vitu ambavyo havijaendana na mimi, kwa nikaamua nibadilike tu. Yaani Jaju I make sense yoyote, bali nitaka nitembee tu kwenye aina fulani ya Kinigeria tu yani. I make sense yani, labda inaweza ikawasumbua kichwa na kujiuliza Jaju inamaanisha nini, isiwape tabu.
Kabisa.
Yes.
Yeah. To make sure hapo kwa Nigeria kwa sasa hivi tunataka tuige nyumbani kwetu kule Nigeria nani Nigeria, au unataka uanze kamata flow ama tuseme unataka uigilizie nani flow za nani za Niger beat.
Yani kidogo kidogo tutakuwa tunaenda kule. Watu wakitaka tufanye kile ambacho wanakiwishi basi tutakuwa tunarudi hata kidogo.
Kwa hivi Just Kidao au tuseme Jaju, unajua kama unajua unaweza kufanya staili za Niger beat?
Sijui, siwezi nikajua mpaka mtu mwingine anaambie, kwa sababu wanakuambia bora mtu akusifie kuliko mwenyewe kujisifia. Yeah.
Kabisa. Yeah. Just Kidao sasa hivi tunajua sasa hivi una make sure sana, tunajua drop zako nani song nyingi zinatoka kwa Spedi. Why una appreciate na Spedi na sio ma producer wengine?
Sio kwamba labda na appreciate sana, ni vile tu nasikia kile ambacho anacho. Nimependa kile ambacho anacho. Yani kwa sababu ana sound ambayo mimi naipenda. Yes.
Tu drop nani back in the days hapa tumchukue nani Marehemu Sosi. Hivi ni nini au ni kipi ambacho unaonaga gisi alitutoka kwenye game, ni kipi ameacha ama pengo gani sasa hivi aweze kazibika kutokana na nini na kutuacha kwake?
Ya mimi kwanza niseme tu Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa sababu yule pale ukisikia watu ambao walianzisha production hapa nyumbani, basi marehemu nani Sosi yupo pale. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yeye ndo alikuwa ni njia kwetu. Ya ndo kama hivyo so.
Yeah. Kipi alikuachia kama pengo kwenye nani wewe kama Just Kidao? Kipi unasema Sosi kuna nani kututoka? Mimi kama Just Kidao kilinipunguzia kile kile kile.
Ya first of all naweza nikasema kwamba mpaka mimi niingie kwenye masuala ya industry, kazi yangu ya kwanza nilianza kuifanya kwa Sosi. Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema yule pale alikuwa ni ufunguo kwangu. Kwa hiyo naweza nikasema tu yani ndio hivyo tu alinifungua katika vipengele hivyo. Yeah.
Kabisa. Wajaju, tuseme neno jaju. Wa msanii poa wa. Nani actually sasa hivi umepoa kaka?
Yes.
Kabisa.
Ile ile.
Wa brand gani sasa hivi kichwani?
Brandi.
Yeah.
Brandi mimi itakuja baadaye nikianza kurelease kazi zangu. Najua brandi yangu ni kazi yangu.
Kweli.
Yeah.
Unaamini hicho?
Ni hivyo, yes.
Just Kidao sasa hivi tunajua, sasa hivi kila mtu anajua Just Kidao, au tuseme Jaju. Friend wake mkubwa sana ma mkono wa kulia wako kwenye industry ya muziki yetu alikuwa ni Junda Boy. Actually kila mtu anamjua. Oh, sasa hivi hatukuoni naye kaka. Kipi kinaendelea?
Unajua sio kila engo lazima tuwe naye, lakini ikihitaji yeye awepo lazima atakuwepo. Kama haijahitaji basi inakuwa ni hivyo. Yes, ndo kama hivyo. So kila time utaniona na Junda. Kuna time utaniona na Spedi, kuna time utaniona na Junda. Kwa ipo hivyo, ni kutokana tu na vipindi fulani ambavyo tunavipitia.
Tupige kidogo ka swali meti, nataka kidogo sasa hivi. Unani appreciate nikuulize ka swali kidogo?
Kama kawa, yani wewe uliza tu, usio na hofu.
Yeah. Igbo kwetu unapafahamu kule?
Wapi?
Igbo lugha yetu ile.
Ibolga.
Igbo.
Igbo, vidogo vidogo tu lakini sio sana.
Kweli.
Yeah.
Tulipo hivi nataka uniambie, nasema neno kwa Kiingereza, nataka uniambie unitajie neno kwa Igbo. Fresh sana.
Jaribu, tutajaribu kidogo, yeah.
Kwa to make sure tunaambie, nataka unifafanulie neno coffee kwa Igbo. Tunaweza kuendaje hapo?
Mimi nafikiri waga wanaita tu cafe.
Kweli.
Yeah.
Unaamini?
I believe in that, bro. Yeah.
Unaweza ka make sure kama una kasimu kako unaweza katukugia kidogo hapa tuone.
Simu yangu. Simu yangu mimi ipo chaji kwa haya mambo, so naona kidogo ametuingilia.
Tuseme tupige zetu next tu hapo.
Au sio?
Kabisa.
Yes.
Yeah. Just kidogo sasa hivi unaingia studio, una drop verse yako ya kwanza afu unataka verse 2. Utaki ule producer aliye record sasa kuna kuja Cheche na Spedi. Wapo wapashita wa kwanza kwa mixing ngoma yako.
Yeah, kumixi, swala la kumixi hiyo lina ugumu. Lina ugumu na siwezi kuwa na chaguo kwa sababu wote ni watu ambao na wa respect. Ni kutokana kwanza tu na pose tu, yani yeyote tu ambaye anaweza kuwepo kwenye huu muda yupo free anaweza akafanya. Ni kutokana na ufree.
Unaambiwa Jaju kama Jaju, chagua mmoja tu, wote wapo.
Kwani umenikuta wapi?
Ah, mimi sijui sasa, labda useme wewe.
Umenikuta kwa Spedi, ina maana hapa ndo kidogo nimeegamia yani. Yeah.
Tuseme sasa hivi kwa Cheche wewe umbilivu hata kidogo.
Cheche na mbilivu na sitokuja kumkataa kwa sababu ukimtoa Spedi mimi naweza nikamkimbilia fighter. Ipo hivyo.
Kabisa. Hivi nyuma ya Jaju kuna mwingine nani anakusaidia vitu vyako vyote vya nani vya industry ya muziki?
Nyuma ya Jaju kuna huyo msee wangu Junda, kuna Spedi, ndio watu ambao wapo closer sana kwangu.
Tubaki na Dezi, ulikuwepo After Band sana. Kutoka After Band na make sure kuwa ulitoka mwenyewe, lakini sasa hivi why haujiappreciate na wenzako sana wote mpaka mu make sure tu ya ni Junda tu yeye mwenyewe sasa hivi.
Kwanza niseme kwamba Junda hatujakutana naye After Brand. Junda tulianza kabla ya After Brand. Kwa hiyo Junda alikuja After Brand tunajuana. Kwa ndo maana hata tulivyoondoka pale ushangae tuliondoka sisi wawili, hajatoka mwingine. Ina maana kwamba sisi ndo tunaendana hivyo.
Kwa unasema kama bila Junda pale After Band ungekaa.
Amna, kwa sababu Junda mwenyewe alinikuta pale. Siwezi nikasema tu kwamba bila yeye mimi siwezi nikakaa After Brand. Yani kutokana tu na mazingira ambayo tuliyaona pale After Brand ikatufanya kila mmoja atafute njia yake.
Jaju kama Jaju, kitu gani akipendage studio akiwepo?
Mimi kitu ambacho sipendagi studio, usumbufu tu, yani mtu kunisumbua, yani huyu anatoa cha kwake, huyu mwingine anatoa cha kwake, ile pale inakuwa inani confuse, inaitoa kwenye singa.
Kabisa.
Yeah.
Tuone tu drop story moja nikuta mtaani juzi, pita pita zangu kule nikuta mtu anasema bila Latoni Jaju haishi. Hii kauli ukikuta na ukisikia unaishije nayo?
Hiyo ni kauli tu, haiwezi ikaumba. Haiwezi ikaumba. Na mimi basi na ukweli wangu. Sitaki nianze kumchambua mtu, hapana. Mimi sio Mungu, labda naweza nikaumba. Anayesema anasema na aweze akabadilisha kitu chochote. Mimi nabaki mimi, Aratona anabaki yeye tu. Kwa sababu watu ambao wananisikiliza mimi ndo wanaweza kujua kile ambacho mimi nakifanya. Unaona? Kwa kikubwa tu kwamba kitakachotufanya sisi tujajiwe ni kazi zetu. Hayo mengine ya kusema huyu anamshinda huyu anamshinda huyu hayapo. Tufanye kikubwa, tufanye kazi nzuri tu.
Jaju kama Jaju, sasa hivi ukipewa nafasi muulize Mungu swali, unaweza kumuuliza swali gani?
Mimi naweza nikamuuliza tu kwa nini waliokula tunda wengine na ambao wanakufa ni wengine.
Sasa kwa nini umesema hivyo kaka?
Kwa sababu ni hivyo tu, yani hiyo kitu waga najiuliza sana.
Kivipi sasa?
Najiuliza kwa sababu naona maisha matamu sasa mtu unakufa yani sometimes waga vinatoa kwenye singa, naweza nikafa kabla ya kufa.
Kuna wengi wanatuambia matatizo ya kimudu sana, ujue mama anakaribia. Unaiamini kauli yako?
Yeah, wanakuambia penye kukata tamaa ndo pana mwanzo wa kusucceed.
Kiaje sasa?
Yaani pale ambapo wewe nitoe mfano kidogo, kuna jamaa fulani alikuwa anavunja mawe, alikuwa anatumia nyundo. Akapiga kama nyundo 99.
Akasarenda, akawa amerudi. Jamaa mwingine akaja nyuma yake akapiga nyundo moja na kuvunjika. Ina maana wewe pale ambapo unapokata tamaa wewe ndo hapo hapo ambapo pana mwanzo wa success.
Kabisa.
Yes.
Yeah. Hivi Jaju kama Jaju, ni kitu gani kuwepo location ama ukiwasili location uwezo wa kitamani ukikuta ama upendagi?
Mimi ile labda tu natakaga tu kile ambacho mimi nakipenda, yule shooter au anakubaliana nacho tu fresh.
Kibosi.
Yeah.
Wanakubali.
Yente.
Kabisa.
Bwana Igbo
Yeah. Tunaleta wasanii wawili wa Melody hapa kwetu, nyumbani kwetu hapa hapa. Tuseme unapewa nafasi mbili ya kumeka wasanii wawili tu. Tunamchukua na nani hapa?
ambao anafanya vizuri au sijaelewa.
Yaani nasema mimi hawa ndio King Melody wangu hao.
Wa King Melody. Mimi kwanza King Melody mwenyewe hapa. So mwingine atakuwa ni sijui kama ni nimweke nani.
Nakubali.
Sema Dogo Junda anajitahidi lakini ndio hivyo hatujamuona kwenye industry.
Sisi tunataka tutaje na ni kidogo, maana mashabiki zako wote wapo live sasa hivi wanakusikiliza.
Ndio hivi nakwambia kuna mimi afu kuna Junda. Hao hivyo ukiwaweka pale tayari kuna kitu fulani kina shindo. Kwa sababu tukisema labda tutengeneze kitu cha sisi wawili, lazima comment zitakuwa ni zenye mwanga, hakuna tusi. Kwa sababu tuna confirmation ya kufanya kitu chochote ambacho kina shindo.
Hivi sasa hivi mtu anajiuliza sasa hivi why kila kitu cha Sikidayo ama cha Jaju anamappreciate sana Junda kuliko watu wengine, na tunajua back in the days ulikuwa na marafiki wengi sana. Sasa why wewe Junda tu asiwe mtu mwingine?
Ya Junda ni mtu ambaye naweza nikamchukulia kama kitabu kwa muda huu. Nishasoma kitabu, yani nimesoma chapter zote, nimebakiza karatasi moja.
Ipi hiyo sasa?
Ya unajua kuna ile tu station ya yani tunaweza tukasema kuna stage fulani ambayo tunaweza kuwa na utofauti ile ya kusema kwamba kila mtu ana demo wake na kila mtu analala kwao, lakini vitu vingi waga tunashauriana inaweza ikafikia stage nipo nyumbani kimetokea, ningeomba wewe kama wewe unishauri. Aidha mimi nikawa nimefikia stage ambayo kidogo sijielewi, nikampigia simu, oa kuna hili kuna hili, unaweza ukanisaidieje? Akanisaidia pale. Ndio maana ni mtu ambaye kwenye mambo yangu kumshirikisha haina kufuli.
Kabisa.
Yes.
Yeah. Kitu gani Junda alikukera mara mwisho?
Kitu ambacho aliwahi kunikera mara ya mwisho, ambacho aliwahi kunikera ni kwamba dogo hana limit. Yani unajua kuna ile mtu unaweza ukawa unatania na mtu mkiwa nyinyi wawili anataka kuileta public, ndio vitu ambavyo kidogo naweza nikasema tu tuache.
Na ule mshauri nini sikulisikia hivi?
Niwaambia tu tuwe na limit, tuwe na limit. Mimi ni ndugu yako, si tunawaga na matani yetu, kwa sababu kinachokuchekesha wewe akiwezi kikatuchekesha mimi na Junda. Sisi tunawaga na vitu vyetu maalum ambavyo vinaweza vikatuchekesha, sio mada. Lakini naweza nikakaa hapa nikaopoka kitu fulani ukajikuta yeye amecheka. Kwa niseme in short tumeelewana sana. Tumeelewana sana na ndio maana vitu vingi kumshirikisha ni kawaida kabisa.
Ya kibosi.
Sana kabisa, hela nyingi.
Yeah. Hivi ukutana na msanii mwenye rasta sasa hivi unaweza kumshauri nini?
Mwenye msanii mwenye rasta kumshauri, hiyo ni style moja tu, yani mimi siwezi nikakuingilia kwenye style yako.
Rasta. Unapewa neno shauri, yani umwambie hata kitu chochote kile tu.
Mimi nitamwambia ni mshauri nini sasa? Mimi nitakuwa ni mchawi sasa. Ni mshauri ya nini? Ameweka rasta, sijui maana ya yeye kuweka rasta. Sasa mimi niende ku comment, mimi nitaitwa nani labda? Namwacha oa bro, unachokifanya kinaendana na wewe. Labda ungeniuliza labda ni Mkristu ameweka rasta, ningekuwa na cha kumshauri kwa sababu ni kitu kidogo ambacho kimeenda tofauti na yeye. Yeah.
Na tuanze kwa kumalizia, nataka niulize swali moja ya kiloko na ya mwisho. Alafu tunajua tutaagana, sio hivyo?
Au sio?
Hivi na swali moja hapa kiloko. Kuna pusi afu kuna nyao. Tofauti iko wapi hapo?
Kwanza ukisema pusi, hiyo ni tusi kwa wenzetu wazungu. Ukisema pusi ni matusi. Na ukisema nyau ni mlio wa paka. Yeah.
Nakubali.
Yeah.
Ya tunaanza tu neno la mwisho kwa mashabiki wa Jaju pia mashabiki wote wa Baba Lao TV.
Mimi niseme tu kwamba wazidi kufuatilia vipindi vyetu vya Baba Lao TV. Pia mimi naandaa mambo soon tutaanza kurelease. Wasijaribu kuchoka kwa sababu watu wao sisi tunaandaa. Wakitaka tuende kwa haraka basi hawatupata kile ambacho sisi hawatupata kile ambacho wenyewe wanakihitaji. Yes. Niseme tu wazidi kusubiri. Hapa hivi nimekuja, hii hapa ni session ya tatu. Nategemea labda nitengeneze ngoma 4 alafu tuanze kurelease.
Ya utasahau sisi Baba Lao TV. Mbona watu tupe chini sasa hivyo? Sikuelewi. Ni kama tusahau sasa na sisi.
Kusahau akina nani wa
Baba Lao TV hapa nakwambia na sisi mashabiki zetu wanataka usikie kitu chochote kile tu hapo.
ndio nimesema Baba Lao wasikose kufuatilia vipindi vya Baba Lao TV na kusubscribe, kucomment, likes, vitu kama hivyo. So ni muhimu sana. Hii ni TV ambayo kidogo ipo vizuri.
Yeah.
Yeah.
Sasa tuache na kavesa dakika moja kataka tuchangamza sisi pia na mashabiki zako zote kutoka hapa TV za Baba Lao TV.
Yeah. Oh my God, me I love you today and tomorrow. Usiniache mwenyewe hasa kipindi hiki cha Valentine. Nakupenda wewe mwenyewe, si unajua. Usiondoke mbali, mimi mwenzako nitalia. Yeah, the same thing, yeah.
Kubali. Jaju kama Jaju.
Ndio hivyo, hujakosea sana.
Appreciate sana bro. Asante. Alikuwa pia na drop story na Jaju behind the camera nipo na Zeus. Make sure na subscribe, like, comment, pia jaribu notification ndio sana. Buba.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.